Licha ya tetesi na taarifa nyingi zinazomzungumzia kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi ambaye tumemuona kwenye mizozano ya siku mbili tatu baina yake pamoja na mashabiki, lakini pia na baadhi ya viongozi wa Young Africans. Taarifa za chini ni kwamba Miguel Gamondi amefanya kikao na uongozi wa timu ya Yanga, na hii yote ni kutokana na namna ambavyo imesemekana kwa kupoteza kwake michezo miwili mfululizo ya klabu hapo Young Africans. Sasa uongozi umeona kitu hiki sio kizuri cha entertain. Haiwezekani klabu ikawa inafanya vibaya alafu yule kiongozi wake akaachwa tu hivi hivi, basi huenda kuna hitilafu baina ya viongozi pamoja na wachezaji wenyewe. Sasa ndio maana hili swala la Gamondi kuonekana kama kutaka kuondoka Young Africans limekuwa ni la moto sana na linazungumziwa mitandaoni kwa wingi. Sasa nikukumbushe tu kabla sijaendelea kukupa yote ambayo yaliyojili siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii, na kukumbusha usisahau kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha uturn on notification, yani kugusa alama mbili za kengele ili uwe mdau wa kwanza kupata habari zote za michezo na burudani hapa ndani ya Soka Max TV. Sasa kubwa ambalo kila mmoja limekuwa likimshangaza ni kwa hii tetesi inayodai kwamba Miguel Gamondi muda wote kuanzia sasa anaweza akabeba kila kilicho chake na kuweza kuondoka klabuni hapo Jangwani Young Africans. Sasa taarifa hii bado haijawekwa hadharani rasmi na uongozi ama mdau, lakini pia hata msemaji wa Young Africans Ally Kamwe hatujamsikia kuzungumza chochote kuhusu hichi. Zidi ukipita hata kwenye page ya Instagram ya Young Africans huwezi kukutana na taarifa hii, utakutana na taarifa nyingine ambazo mojawapo ni ile ya mchezo ujao ambao utaweza kupigika pale KMC Stadium, uwanja ambao utatumika kwa michezo yote ya ndani ya Young Africans. Hakuna taarifa yoyote inamhusu kocha Miguel Gamondi. Sasa tutarajie labda taarifa hizi huenda zina ukweli ndani yake na tutapata habari zote kuhusiana na mambo hayo. Cha msingi ni wewe kuweza kujiunga nasi hapa bila kuacha kusubscribe, lakini pia usisahau kuacha maoni yako hapo chini.